Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, achilia nguvu yako na uwezo wako na kusudi lako jioni ya leo litembee katikati yetu. Tunapohitimisha semina yetu kwa muda wa siku hizi 5, tunahitaji Bwana ujifunue kwa kadiri ya neema yako jioni ya leo. Kila mmoja kwa kadiri ya namna alivyokuja. Mungu, tunaomba achilie funguo ya kumfungua kila mmoja katika kifungo alichofungwa. Tunatamani ya Bwana kuanza msimu mpya baada ya jioni ya leo, kuwepo na mabadiliko katika mioyo na nia zetu za dhati. Achilia kila kusudi la haki ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yale maadhimisho ya mazoea ya kuzoelea semina na kuchukua hatua za kila siku kwa jina la Yesu Kristo nayakataa. Mungu, naalika nguvu ya kwako itembee katikati yetu. Achilia wingu lako na utisho na moto na uweza wa kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila giza lililokaa katikati yetu Bwana tuondolee, na kila vizuizi na mazuio ya hatua zetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, fanya ukombozi jioni ya leo katika jina la Yesu. Amen. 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 Nadhani leo ni Christmas. Amen. Bado sijasikia. Amen. Natamani kuona watu ambao wanafurahi kukombolewa na Yesu. Amen. Hebu mpigie Yesu makofi mengi ya shangwe. Pigia Yesu makofi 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 ya shangwe. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Nyanyuka mahali ulipo. Nyanyuka mahali ulipo, mwazimishe Bwana. Nyanyuka mahali ulipo, mwazimishe Bwana. Nyanyuka mahali ulipo, mwazimishe Bwana. Ukiweza kuruka, ruka. Ukiweza kushangilia, shangilia. Ukiweza kupiga kelele, piga. Ukiweza kupiga vigelegele, piga. Maana Yesu amezaliwa. Yesu yupo kwa ajili yako katika jina la Yesu. Mpe Yesu tena makofi ya shangwe. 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 Ongeza makofi, ongeza makofi. Wamama karibu, karibu wamama, karibu. Makofi, makofi, makofi mengi. Haleluya! Msionekane kama leo mjala bwana. Wenzio tuna kazi ya tutasemeje, maana tumeshiba. Sasa unatia huruma. Hebu mshangilie tena Yesu, maazimishe. Unajua kikawaida Christmas haikuwa ni ibada ya kuhubiriana. Sema amen. Ilikuwa ni ibada ya kutoa sadaka na kula. Sema amen. Jamani, sema amen. Mama akitoka leba akija na mtoto, hata kama tulikuwa tunaomba, hata kama tulifunga, tunafungua ghafla, kwa sababu mtu amekuja duniani. Sema kwa sababu mtu amekuja duniani. Nakwambia ukweli, baraka zitapikwa, wataanza kusema tafuta vilaini, tafuta vilaini mama, alafu wanamchemshia ile nyama ya kuku ya kienyeji ya supu. Anasapla, sapla. Safi. Sasa nyinyi mmenuna, na maana Yesu wa kweli mnasherekeaga na njaa. Unafungaje siku ya bwana harusi? Walioshiba vizuri tupungiane mkono namna hii. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Hebu mwazimishe tena Bwana, nijue watu wamefurahi tena. Hawana njaa. Mwazimishe Bwana. Mwazimishe Bwana. Mwazimishe Bwana. Mwazimishe Bwana. Mwazimishe Bwana kwa makofi. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona.
Vijana wa umri wa miaka chini ya 20 walioko hapa wasimame. Walio na umri chini ya miaka 20 mpaka 0. Huyo ni miaka 20 ngapi? Walio na miaka chini ya 20 mpaka mwaka mmoja asimame tu. Njoo mbele. Njoo mbele. Walio na miaka chini ya 20. Njoo hapa. Simama hapa. Nyosha mkono. Sema ee Mungu Baba. Nyosha mkono huko. Sema Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya watoto hao uliowapa kibali kuja madhabahuni pako. Neema yako iwafunike. Hekima hii uliowapa ya kuwepo ibadani iwe ya kudumu katika maisha yao. Siku zote wakae nyumbani mwako, wautafakari uzuri na wema wako. E Mungu, katika ajili ya hawa vijana wetu waliokubali leo kula madhabahu pako kwa damu ya Yesu. Amen. Subiri, mbona mnaondoka? Mnafikiri zawadi yenu ni nini ya kuja ibadani kama sio mchungaji kuwasalimia? Mchungaji wasalimia vijana wamekuja ibadani. Wengine wako kucheza na mabaruti huko. Wengine wanachezea mabaruti, hao wamekuja kuchezea baruti za Yesu. Hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya watoto. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Naomba sasa mkakae. Sasa hapa unajua tunafanya kosa. Ngoja kwanza, njoo, njoo, njoo. Tunakosa fanya kwa kosa kubwa sana. Njoo. Njoo. Haya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Yuko mwingine? Naomba watu wawili wajitokeze na mimi. Tunapoendelea na semina, wao wanywaji juisi. Maana wasipokunywa kesho hawaji. Mmoja niunge hapa wakawanunulie juisi. Tunapoendelea na semina wao wanywaji. Wakiendelea kunywa hapa na kesho watakuja. Hawa kazi yao ni kula. Sasa mmekauka kauka huko. Asante sana mchungaji. Nani anaweza kufika haraka dukani ambapo pajua pana juisi? Hata zile za 500 500 tu zitawatosha. Ehe, zitaenea hapa. Hebu angalia, zinatosha. Aha, safi. Haya, kakae. Nyewe kwanza mkae darasa lenu pale ili ambao hawajaja waonage vinywaji. Kaeni hapo, zinakuja juisi. Msitoke. Baadaye pipi. Hebu piga Yesu makofi mengi. Ni watoto wanakuja kanisani kula. Umri inatakiwa wakija kwenye sherehe kama leo, tunaweka vinywaji pale, wanasikiliza neno la Mungu, wanakunywa. Sasa wanakauka tu, watakaje? Pa wanaenda kupiga baruti. Na msiwe na hofu, wakiongezeka watu wako wenye hela. Watakuwa ndio wananunua, wanaendelea kunywa. Yaani wote watakao kuja leo watoto lazima wanywe. Eti jinsi kazi yenu kunywa bado. Christmas ni kunywa, si ndio? Si ndio? Sio watu wanakuja kwenye semina, alafu wametuwekea wazee maji. Hawa ndio watakuwa wanywe. Watamsimuliaje Yesu kwa mzuri? Bwana asifiwe. Ngoja niwaambie, kula kwa muhimu. Siku moja nilikuwa na semina Inyala, Inyala kuvuka reli. Tuna kanisa pale, ni Inyala. Maeneo ya huko. Watu walikuwa wachache sana. Nikamwambia jamani, msifikiri kwa nini watu hawaji kwenye semina zetu. Ukienda kwenye semina za serikali, hapa hatujaja.
Hatujaja huko. Wakati mwingine watu wanasinzia, wamechoka, maji hamna ya kurudisha kwenye semina. Nyie msifikiri kukaa hivi leo tumefunga. Aliwaulize, leo tumefunga? Kwa nini semina yetu haina bajeti ya kunywa tunapoendelea kula neno la Mungu? Nataka niwaambie kitu fulani tujifunze. Leo ni siku ya Christmas, si ndio? Muda ule mnapoondoka baada ya ibada, ilitakiwa mwinjilisti ingekaa pika papa, inashusha vinywaji kwamba jamani, tuharakishe kula, tunapokuja mtumishi wa Mungu akute vijana mwai kusaidia kupanga tuchupa. Umeelewa? Alafu ungekuwa umeweka pale mabiskuti ya kila namna na nini, macholi, manini, manini. Hili kanisa tungetosha vizuri tu. Bila shida, kwa sababu tunasherehekea kwamba Yesu amezaliwa na njaa. Mimi nawaambia ukweli. Nyie fikiria tu. Ile asubuhi tunapoagana hapa mchungaji, pika ingekuwa imepaki pale. Mzigo wa kunywa padas tukiwa semina. Kama hao Wakristo wamekataa, wale watoto wangeenda kuita wenzao, njooni kanisani kwetu mtaona. Hamna cha baruti huko, mavinywaji. Kama nyinyi mmekataa, hao wamejaza wenzao. Ungekuta ukisema, yaani ungekuwa na kazi, watoto tulia kwanza, sasa sikiliza vizuri. Tulia, ambaye hani anapiga kelele tunapokonya kinywaji. Wangekuwa kimya, wanakunywa huko, alafu wanamshukuru Yesu. Sawa, watamshukuru Yesu, wamekuja kanisani Christmas, hamna kitu. Hivi hatujarogwa. Mimi kanisa nililokulia, zebu langu nililokulia ni hili. Siku ya Christmas tulikuwa tunakula kanisani. Wapagani wote, kijiji kizima, nakwambia ng'ombe zilikuwa zinafunga. Saa 11 tuko kuzilisha. Bwana asifiwe. Kuna baridi hazili zitajua zenyewe. Ikifika muda wa ibada saa 3, ng'ombe zote mji mzima zimefunga. Tuko kanisani. Wamama masufuria yanapikwa. Masaa kama haya zinapigwa ngoma kanisani, watu wanakula wanazunguka. Na ndio maana makanisa ya zamani yalikuwa hayajengwi maana kwamba hapana uwanja. Fuatilia. Kanisa lote la zamani lilikuwa linajengwa linakuwa na uwanja mkubwa. Ule uwanja ulikuwa kwa ajili ya Christmas. Kafuatilie, angalia tu kanisa la siku hizi, hata pa kucheza afadhali tezi mmeokoka. Sasa itakuwa hapa tupige mahema, tuambie njoni Karume. Umeelewa? Vyakula viko tayari, tutakula vya mwilini na vya rohoni. Ungeona watu. Nyinyi mnasema watu hawaji, waje kufanya nini? Njaa. Hebu tuseme mwana kondoo ameshinda. Sema tumfuate. Aha, kumbe mnajua kumfuata. Jamani, ninachoongea cha uongo? Nani hana bajeti nyumbani leo? Hivi mnataka mniambie mwe kweli humu wote hamna anayeweza akaleta kreti moja la soda? Wote kabisa si maskini. Ngoja nawaambia ukweli, siku ile nikazungumza kidogo tu. Nikamwambia nini? Mnafikiri kwa nini semina hii iko kavu? Hii ni semina, huu sio mkutano. Hii sio ibada ya kwamba mchungaji kuja na majoo wanasema soda zisije zikamwagikia. Hii ni semina. Ingekuwa ni semina hivi, hapa tu hapa tuko barabarani, tulikuwa barabarani, tungeweka makreti ya soda mawili matatu humu ndani. Mngeshangaa hii kanisa limejaa. Kumbe baba mmoja, Roho wa Mungu alimshuhudia kabisa, akanunua. Akatoka nje akaondoka. Akazima moto, anasema naomba watu makreti. Wakampa makreti. Akaleta makreti kama matatu. Akaingia nayo. Akifuata vile nilisema, yalitakiwa yakae pale mtoni yawe yanaonekana. Kile kitendo cha kubeba kreti moja kwenda kanisani. Wale walikuwa nje wanapiga piga soda, kaanza kupiga soda zile zinaenda kufanya nini? Kuna sherehe kanisani. Niwaambie, alafu wakaanza kuchukulia kule, wanaangalia, wakaona zile soda zinafanya nini? Zinagawiwa kule. Sasa watu hawakuelewa soda zimetoka wapi. Anakutoa amekaa, inakuja. Hawaulizi umekunywa soda gani? Zikawekwa, zikawekwa.
Majibu yatatokea baadaye, ndio sasa mimi nataka tu maji. Baadaye yakaja na maji. Kuna maji yanakuja. Kuna watu wanaanza kuja. Watu wanaanza kuja. Watu wanaanza. Walishangaa lile eneo ghafla ndani ya nusu saa limejaa. Sasa watu wanatazamana. Mbona leo watu wengi? Sema soda. Bwana Yesu asifiwe. Mnafikiri tuna kanisa la mfumo upi? Mimi namuomba Mungu sana. Yaani namuomba Mungu anipe heri. Kwamba ikifika sherehe kama hizi, watu wakija kanisani, wanapofika watarudi nyumbani kwao. Wakutake nimeweka nyama kama zile zile za kwenye ukumbi wa harusi. Nawaambia msitoke msiwe na haraka. Tutakula meza ya Bwana, sio ile ya kamkate kadogo ile. Ya bakuli, kila mmoja la kwake. Si ndio wapendwa? Alafu vinapangwa vinywaji kule. Tunasema wale wanaokunywa soda ni upande ule. Wanaopenda juisi za maembe ni pale. Wanaopenda maji matupu ni pale. Lakini wale ambao wana chembe za moyo kule kuna nyama zile zimekaangwa na nini tukalikali.
Chachana.
Chachano, msiende kule, kule kuna chachano. Kule hakuna chachano. Ile foleni ile kule haina chachano. Ukichukua chakula ingia ndani na huko vinywaji vitagawiwa, tunaendelea na sehemu. Hilo kanisa nakwambia. Hata wapagani wanasema basi tukapumzike kwa mchungaji kwa bajeti imegoma. Watakapokuja nyesi wadogo kabla tunaleta vinywaji. Nenda bana, vinywaji vinakuja. Kama havitoshi tunaenda kuongeza, hela zipo. Na wewe bado mwili wako ni ule ule, uone wenzio unaolingana nao wako. Wote wa miaka chini ya 20. Lazima leo wagonge soda kwenye semina. Sema amina katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnaonaje tuweke na soda huko ili semina itembee? Ndio tunaweza. Kwa sababu kreti mbili ni watu 24. Ni watu kama si 48. Hivi wote nyinyi humo hamnywi soda? Wote tunakunywa. Wangapi wanakunywa? Nyosha mkono. Unakunywa soda. Haya, nani anaongezea za juu? Mimi nitoe kreti mbili ila niongezee zile. Tunywe. Sadaka ongezea zile za juu pale ili tupate kreti mbili. Tunywe. Maana tunakuwa na semina kama leo si Christmas. Kila muda ni kusinzia tu, si kila muda tunasinzia. Kuna muda wa kucheka. Hata kanisani alisema mimi leo sikemei mapepo. Unakemeje pepo siku ya Christmas? Mtu hajachafuke, achafuke. Leo ni kula na kutoa sadaka. Watu wananiangalia vibaya. Mna hasira. Kama hazitatosha tutapata hela zipo, tuna Kristo ana hela za kutosha. Ngoja zije hizo kwanza tuone zinafika wapi, alafu tutoe maamuzi. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Hivi unajiulizaje wapagani wako kunywesha wake za watu amemwiba? Umenielewa? Ametoroka na mke wa mtu, ameenda Songwe.
Chinja jogoo anakulaga peke yake. Wewe mwinjilisti, tunapiga kelele, hujasikiliza swali. Nimesema hivi, wakitoka kama nataka kuungana na milete hela tu. Mimi sinyang'anyi baraka nafungulia. Zimekuja zingine, hata wakimya mbili mbili, Bwana kondoo ameshinda. Ongeza nyingine. Wewe nani ananunua? Kaleta kreti lingine. Bwana asifiwe. Kanunue. Bwana asifiwe. Msihangaike, msiogope, hii kanisa kubwa, hii ni kubwa hii. Hii hainaga mashaka. Ninaiamini kweli. Watu wake wanaweza wakakaa hivi, tunaweza tukafikiri hawana. Tunataka tuvuke. Sema amina katika jina la Yesu. Wangapi wana furaha? Wangapi wana furaha? Wangapi wana furaha? Tukitoka leba, baba anachohangaika cha kwanza ukisema tayari kule tayari. Sisi wa baba watu tunawazaga akiingia nyumbani hapa wanakula nini? Si ndio? Kama jogoo alikuwa anawikawika vibaya na anajifunza kisu kwa ajili ya mtu aliyetoka wapi? Leba. Lakini ule mchuzi na sisi wanaume tunakunywa. Umeona? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea na kanisa. Bwana asifiwe. Naongea na watoto wa Kristo. Bwana asifiwe. Leo, leo, leo ni siku njema. Nimemuona Bwana. Leo ni siku njema. Tumemuona Bwana. Imba leo. Tumemuona Bwana. Leo tumemuona. Imba leo, leo.
Ikafanyike ponyaji katika vinywaji na vitafunwa hivi. Kila anayekwenda kushiriki, uweza wako ushuke na mamlaka, kwa sababu imeshuka kupitia kwenye madhabahu yako. Katika jina la Yesu vitakase Bwana. Amen.
Amen. Makofi mengi. Leo siku njema. Cheza, cheza, cheza. Hebu mpe Yesu makofi. Haya, nyanyua vinywaji kanisani. Haya, nyanyua watoto. Sema Yesu mzuri. Nataka kusikia. Sema Yesu mzuri. Sema Yesu mzuri. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Mchungaji ameamua kupiga cheza nao. Hebu tumpe Yesu makofi, tumpe Yesu makofi. Sasa naomba tutulie sasa. Tutajifunza kidogo. Wengine sasa msiwaze vinywaji vinakuja tu katika jina la Yesu. Na usiwe na mashaka. Kanisa hili ni kubwa, wala usifikiri utakosa. Bwana asifiwe. Wewe usiwe na mashaka, utagonga tu kinywaji katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wewe niwape mfano mdogo tu ili mjue vyakula vina nguvu. Bwana asifiwe. Wakati niko ushirika wa Bethlehem, kuna vituo viwili vya sala. Kimoja kinafanyikia ng'ambo ya barabara, kimoja kinafanyikia pale kanisani. Ima, simama. Njoo. Huyu jamaa alianza kutoroka, anaenda Sunday ya ng'ambo kwa mwalimu Sema. Ulikuwa unaendea nini kule?
Mungu.
Ulikuwa unafanya nini kule? Sikiliza, ulikuwa unafanya nini?
Alikuwa anapewa chakula.
Nenda kaka. Wakati huo mdogo kule ng'ambo, mwalimu alikuwa na akili. Watoto wavivu anakuja na pipi. Wakigonga pipi wiki hii, wiki ijayo wanaongezeka. Taarifa ikafika ng'ambo kwamba kule kuna nini? Wakaanza kusema mwalimu huko anachapa, sisi tunaenda kwa serikali. Kumbe anachapa, kule kuna pipi, huku hamna nini? Sasa kama walikuwa tayari waliacha kanisa, wanaenda kwenye kanisa dogo. Umenielewa? Wanaenda kwenye kanisa dogo, wanafuata nini? Pipi. Unajua tumefika mahali kanisa ufahamu wetu umepotea. Tunashindwa hata kuwa na namna ya kuwakarimu watoto wajisikie furaha ya kuwepo nyumbani mwa Bwana. Watoto wanakuwa maisha yao yote wanajua kabisa kwenye starehe ni kwenye baba. Hebu fikiria kama mtoto akuwa yeye na vinywaji kanisani, halafu umri wako unasogea, kila akipita kwa wale wapagani anaona wanakunywa mavilevi manini hivi, unafikiri mtoto anajengeka nini? Unafahamika wazi kwa kanisani ni mahali pa dhiki, kanisani ni mahali pa njaa, kanisani sio mahali pa furaha. Wakati Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote, furaha sio kuchekacheka tu, Ni kuburudisha na moyo. Yaani wewe angalia, tunaleta tumaji hapa. Hivi tulioko hapa ndio tunaenda mbinguni zaidi kuliko nyewe huko. Yaani tuko madhabahuni tunafundishana unyimi na mgawanyiko. Wakati wote tunasema tuko watu wa sio uongo sisi. Kama mimi nasema uongo, sikiliza. Tunasema tunafundishana upendo, si ndio? Na ukarimu. Alafu sema kwa sababu sisi ni umoja wa ndugu. Si ndio? Umoja gani mchungaji? Tuko hapa tu. Hivi kweli ni huko mnalieka ukiwa huko? Alafu anafikiri nimehama somo. Mimi sijahama. Nataka niwaulize swali. Mnafikiri wote mlioko huko na zile ndoo mlizogonga nyumbani, hamna mwenye hamu ya kushushia kama maji? Huyu aliamua kuomba. Yaani paka ameomba ila hana haki ya kupewa. Paka omba. Wote wameomba, tunaomba tu maji tu. Mimi nataka niwaambie tumefungwa. Sasa sikiliza. Kwa nini nataka kukufundisha? Ukitoa sadaka ya ukarimu, sawa? Cha kwanza niliwaambia, ngoja ni vitatu. Sasa nianze na hiki cha mwisho ambacho ndio nimekifanya. Ukitoa sadaka ya ukarimu, leo sijataka niendelee na somo. Nataka nizungumze matokeo machache ya mtu anayetoa sadaka nini ya ukarimu. Ukitoa sadaka ya ukarimu, kazi mojawapo inakufundisha, unapewa uwezo wa kuanza kujua sababu ya kitu ulichokipata. Yaani kwa mfano umepata mahindi mengi, umepata maharage mengi, umepata fedha mkononi mwako, unapewa uwezo wa kujulisha kwa nini Mungu amekupa hiyo fedha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sikiliza, kuna wakati hatubarikiwi si kwa sababu Mungu hajatubariki. Kuna siku Mungu alikupa fedha, alafu alipokupa fedha hukujua Mungu amekupa ile fedha kwa ajili ya nini. Alafu wewe unaihamisha, unaipeleka kwenye matumizi ambayo sio kusudi la Mungu aliyokupa. Wakati mwingine unaweza ukaleta ni sadaka kabisa, umeelewa? Lakini kumbe Mungu hakukupa ulete sadaka ya madhabahu. Mungu ameshagundua kwamba huyu mwanangu muhula wa pili atakuwa na kazi ya kutoa sadaka ya kumuuguza babake, atakuwa na ada ya mtoto. Umeona? Sasa ili usije ukateseka ukadhalilika na ukadhalilisha jina lake, anakuletea hela mwezi wa kwanza. Sasa kwa sababu hatuna tabia ya kusikia wala kujua kwa nini Mungu amenipa hiki, unakwenda kukipeleka kile kitu sehemu nyingine. Kwa ukiingia kumshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru kwa kuwa nimepata hii fedha, sema amen. Automatic, kama ni mtu wa tabia ya kumtolea Mungu sadaka ya majilio, utasikia sauti inakwambia fedha hii iliyokupa, hebu lipa ada kwanza. Unalipa ile ada, unaipeleka, alafu unashangaa una hela, unaendelea na maisha ya kawaida. Unashangaa ule mwezi wa 4 ambaye mtoto anarudi shuleni, wewe muda wote uko hospitalini mpaka mtoto anarudi shuleni. Ndio unasikia kwa watu sasa, ila Mungu anakupenda. Alijuaje kama utateseka hivi mwanangu angeenda shule? Kumbe yeye alishaona. Kwa kazi mojawapo ya sadaka ya ukarimu, sadaka ya majilio ni kukufanya wewe, Mungu anakufungua sana, ameshafungua akili yako, ameshafungua ufahamu wako, macho yako yameanza kuona na masikio yako yameanza kusikia. Anakupa uwezo wa kutambua kila kusudi la kipato ulichokipata mkononi mwako. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili nimeanzia mwishoni sasa na bado. Uzuri wake mengine yale sina mashaka, niliyasema sema wakati nafundisha. Jambo la pili kutoka mwisho, sadaka hii ukiwa una uwezo wa kuitoa Inaondoa moyo wa hofu katika kutoa sadaka. Umenielewa? Ukifunguliwa tu. Leo mimi nilikuwa natoa sadaka kanisani. Kuna mtu amekimbia. Akahoji, tena mzee wa kanisa. Nimepata picha. Wanasema kahoji mzee. Mbona leo masadaka mengi mengi ya nini haya? Bwana asifiwe. Alafu watu wakamshangaa. Alafu sasa masadaka nini nini? Na wananishuhudia mimi nimetoka ibadani. Nasikia akatokea kijana mmoja akamjibu akasema, yaani mzee wa kanisa tangu mchungaji ameanza kufundisha mpaka sasa hizi kichwa chako kimefungwa. Kama hauko tayari kutoa, wewe nyamaza kimya. Tuachie sisi tunamwelewa mchungaji. Sikiliza, huyo ni mzee wa kanisa amenyamazishwa. Mimi nikawa na shaka, mbona mzee fulani ameondoka ghafla? Kumbe akakasirika, akabeba begi yake. Huyu anaishi kanisa huyo. Unajua vijana wakishaelewa saa hizi ni majasiri. Hawajali ni mzee wa kanisa. Wewe fikiria mtu ameniongeza mzee kama uelewi. Yaani mzee wa kanisa tangu mchungaji ameanza kufundisha na maelezo yote yale ya jana. Hujaelewa. Kama hujaelewa funga mdomo. Hiyo ndio roho ya kufisha watu. Unazungumza zungumza nini baadaye? Mimi sijajua naendelea kule, kumbe anataka aanze kunong'oneza watu. Masadaka mengi haya yani. Hivi hizo sadaka zinaenda kwa mke wake. Haya, mimi nimemaliza. Uliza kama nina mia. Nina mia katika zile sadaka. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nataka nikufundishe hata unapoendelea na ninachomshukuru Mungu. Sasa yule baba aliyekuwa ananipa ushuhuda anasema walianza kukutana mpaka na mke. Ananiambia nipe funguo, nataka kwenda nyumbani. Mke akamwambia sasa leo wewe ndio umekuwa mpishi. Kwa nini usisubiri baada ya isha? Nipe funguo bwana. Mke akaona shika. Maana yake mke alikuwa na utambuzi. Bwana asifiwe. Na mke nimemshuhudia ametoa sadaka karibu tatu. Umeelewa? Saa zingine Mungu aliliondoa ili lisimzuie mke wake. Maswali yasije yakawa mengi nyumbani. Watalala wawili, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sadaka ya majilio ukishajifunza kutoa inakupa nguvu ya kutokutetemeka kutoa sadaka. Unajua kuna vita inayotutesa sana kwenye utoaji wa sadaka. Kuna mashindano ndani. Ukitaka kutoa sadaka tu ambayo ina uwezo kumbariki Mungu, utasikia ndani utakuwa acha utakutana na shida hii. Acha hebu kuna inaanza kukuorodhesha matatizo. Lakini ikiwepo sadaka ya majilio inakuwa zuio ya roho ya mashindano. Inazuia ile, inaifisha roho ya mashindano. Kwa maana hiyo kazi ya sadaka ya majilio ni kumuinua mtu kutoa sadaka. Umenielewa? Na ndio maana tuliuangalia mfano wa Gideon jana kwamba alipotoa ile sadaka ya majilio ndipo nguvu ya Mungu ikaja. Ile sadaka ya majilio hakujenga kama madhabahu. Umenielewa? Malaika ndiye alimwandalia pa kutolea. Baada ya kutoa ile sadaka, ikaja nguvu ya kutoa, ya kujenga madhabahu yeye mwenyewe. Alipojenga madhabahu ya kwake mwenyewe akamtolea Mungu sadaka. Alipotoa sadaka ile ya pili, ndipo inakuja nguvu ya kuangusha madhabahu ya baba. Unaona? Angalia, ile sadaka ya kwanza imemfungua yeye. Baada ya kumfungua imempa ufahamu. Ilipompa ufahamu imempa nguvu ya kutoa sadaka. Kwa nini? Ili unielewe vizuri. Elewa, Gideon alikuwa kwenye wakati mgumu, wakati wa vita. Chakula kilikuwa ni cha shida, wanaficha. Simesoma vizuri Biblia? Jamani, simesoma vizuri Biblia? Angalia alipokutana na nguvu ya Mungu, ile hali ya kujihurumia kwamba tuna chakula kidogo iliondoka. Nini kilimvusha sadaka ya majilio? Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Unajikuta umeachilia, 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 umeachilia. Kwa nini? Haunaga roho ya kushindwa. Sema sinaga roho ya kushindwa. Kazi ya sadaka ya Majilio ni kudhibiti roho ya hofu kwamba sitaweza. Sio kama mnanielewa. Yaani sadaka nyingi tunazotoa, tunatoa ni sadaka za hofu. Yaani unatoa nitapata nini? Ikiwepo ile sadaka huwa inafunika haya maroho. Kuto kutoa sadaka ni roho kamili, na nina watu wanaosimamia hiyo madhabahu wanakesha usiku na mchana, wanafunga na kufunga ili wao usisumbuke kutoa sadaka. Na ukianza kutoa sadaka utaiona baraka. Bwana asifiwe.